Hivyo Abubakar, unanidharau eh? Nisikilize, usitake kujichukulia maamuzi yako kwa mwenyewe binafsi. Yaani kama vile humu ndani unaishi peke yako, kumbuka unaishi na mtu.
Hapana bwana, ujue Feti, mara nyingi ikitokea jambo unasema nimekudharau, nimekudharau. Sio kweli. Mi mwenyewe ujio wake umenishangaza. Sasa hapo mi nimekudharau wapi mke wangu?
Aufahamu huu ujio wake hapa kwako, ina maana yeye chizi akurupuke tu aingie katika nyumba ya mtu bila taarifa. Sasa nisikilize, nahitaji kujua amekuja kufanya nini na aondoke haraka iwezekanavyo.
Sawa mke wangu, lakini
Wewe nisikilize, sitaki mazungumzo mengi, sitaki maelezo mengi. Nafikiri nilichokiongea umekisikia. Wewe si mwenda wazimu unajitoa ufahamu. Asa mimi mwenzio chizi kushinda wewe. Nimekimbia mwenyewe.
Kaka. Ndio, kuna mtu nilikuwa nazungumza naye hapa kidogo.
Ah, naona. Vipi lakini? Salama huko?
Ni kwema tu kaka, tunamshukuru Mungu. Auchi kuna kucha. Lakini mama tu amekukumbuka sana. Amekukumbuka sana mwanaye kiukweli.
Ah, mi nilifahamu hilo. Nilifahamu kwamba mama yangu angenikumbuka sana. Pia nilitaka nipange na mke wangu siku tupate hata siku moja twende kwa mama pia naye tumuone, tumjulie hali. Lakini mke wangu mambo yake mengi, mimi mwenyewe mambo yangu mengi, si unafahamu? Kwa hiyo hatujapata. Hamna shida, lakini Kitengo, ni umekuja ghafla ghafla tu. Sijafahamu umekuja kwa ishu gani au umepata kazi huku mdogo wangu?
Hapana, hapana. Sijapata kazi. Ila tu nimekuja kwanza kwa sababu nimekukumbuka hata mimi ndugu yangu. Lakini pia nimekuja kuwa kama kiwakilishi cha mama. Nadhani unafahamu mimi nimefanana na mama. Kwa hiyo na imani hata wewe ukiniona mimi ni sawa sawa umemuona mama.
Ah, mimi nafahamu hilo kuwa umefanana sana na mama yangu. Lakini hilo jambo ndio nilitaka nilifahamu ili nijue pia unarudi lini kijijini.
Ah, sawa. Kaka, kuna jambo kidogo la kifamilia. Yaani nazungumza mimi na wewe. Vipi kwanza shemeji yupo ndani au?
Ah, shemeji yako ametoka kidogo. Lakini kama jambo la kifamilia unaweza kuzungumza ruksa hata akiwepo.
Hapana, hapana, kwa sababu shemeji ni familia kwa sasa, kwa sababu wewe umemuoa. Lakini shemeji hayupo katika ukoo wetu. Naposema nataka kuzungumzia swala la kifamilia, maana yake nipo kiukoo zaidi. Sijui unanielewa kaka?
Ah, nimekuelewa mdogo wangu. Shemeji yako ametoka tu, unaweza ukawa huru tu ukazungumza.
Kaka, kuna jambo mimi linanitatiza. Kuna jambo naweza kusema linanisumbua, hususan kuhusu wewe. Kaka, mimi kuna ndoto inanisumbua sana. Na ndoto hiyo imenijia zaidi ya mara moja. Kuna siku nikiwa nimelala, nilionyeshwa ndoto wewe ukiwa umefungwa. Alafu unaburuzwa kwenye kiza kinene. Na kitu ambacho kinanitatiza, anayekuburuza wewe ni mke wako ambaye ni shemeji yangu mimi. Na kitu kingine kwenye hiyo ndoto mimi pia nipo, yani kwamba wewe unaniomba mimi msaada, unahitaji nikusaidie. Sasa hili jambo nilimshirikisha mama kwa mara ya kwanza, akasema huenda kuna kitu, lakini kama haitoshi, kuna siku nimejipumzisha tu nyumbani, umenijia hivi hivi ukiniomba msaada.
Mdogo wangu, nina shida, nimekwama, nisaidie, nateseka huku nilipo. Wakati ambao nahitaji kukushika, nikajikuta nimemshika mama. Aliniuliza, vipi, unaota mchana mchana? Nikamwelezea tena jambo lilivyokuwa. Basi yeye pia ameniamuru mimi nitoke kule nije huku. Je, kaka, upo salama?
Mdogo wangu Kitengo, sina budi kukuambia kwamba hapa kuna usalama tu, hakuna shida yoyote. Na endapo kungekuwa na shida, mimi ningetoa taarifa tu mapema tu nyumbani. Na ili ujue kwamba hakuna shida yoyote, mimi na mke wangu tunaishi maisha mazuri sana, pia tunapendana sana, na ndio maana unaona kama hivi na nawili napendeza. Huwa mke wangu mimi nampenda sana na ninamwamini mno. Kwa hiyo nafahamu kwa wewe ni mtoto wa mizimu, pia kabla kifo cha marehemu baba uliapishwa, pia ukapokelewa na mizimu, na ndio maana ukaweza kufahamu baba anafariki muda gani. Pia huwa kila unachokiota kinakuwaga ni kweli, kwa sababu ni karama uliopewa. Lakini kwa swala hili ulilotoka kuniambia hapa, mdogo wangu, nikwambie kwamba nahisi ni ndoto tu ya kawaida, na ili nikuthibitishie kuwa ni ndoto tu ya kawaida kwamba mimi na mke wangu tunaishi vizuri, pia tunaishi kwa amani mno. Sawa, inawezekana kwa kuwa hujaniona muda mrefu kaka yako, ndio maana ukaletewa ndoto hii ili uje unione. Nikutoe hofu tu mdogo wangu, tuko salama sisi.
Kaka, mficha malazi siku zote kifo mumbua. Kama usipokuwa tayari kusema ukweli kwa mimi ndugu yako, unahitaji umwambie nani? Tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe. Shida zako ndo shida zangu mimi, shida zangu ndo shida zako wewe. Mimi na wewe inabidi tustiriane kwenye matatizo. Umeshasema vizuri tu, unanijua kama mimi ni mtoto wa mizimu, na mara kadhaa nimekuwa nikitabiri na kufanya vitu vingi sana kwa upande wa familia yetu. Leo iweje unataka kunikatalia hili? Iweje unataka kunipinga? Hebu sema ukweli.
Kitengo, Kitengo, Kitengo. Sasa unabidi unielewe. Nimeshakwambia hapa tuko salama, na kungekuwa na shida yoyote mimi ningeshakwambia, sio wewe tu, ningemwambia mpaka mama. Lakini ukiona nimekaa kimya, ujue naishi vizuri, na nimeshatoka kukwambia kwamba mimi na mke wangu tunapendana sana. Pia mke wangu endapo atakuja hapa atasikia mambo yako ya kuniletea uganga uganga au ushirikina ushirikina, utamuuzi. Mke wangu ni mtu wa dini, mimi mwenyewe ni mtu wa dini. Mke wangu hapendi kabisa ushirikina. Sasa atakuwaje mshirikina? Acha tu nikwambie kitu kimoja. Nafahamu wewe ni mtoto wa mizimu, pia nafahamu kwamba wewe umeteuliwa, ukiota swala lako huwa linakuwaga kweli, lakini acha nikwambie kwamba mimi na mke wangu tunapendana sana, hakuna shida yoyote, na kungekuwa na shida ningekwambia tu. Sasa unapoanza kuniletea uganga uganga wako ndani ya nyumba yangu, unanitibua tena, unanitia hasira, unanitia hasira kabisa. Kitengo, naomba unielewe, huwa sitaki kabisa mtu anivuruge kwenye akili yangu. Nishakwambia mimi na shemeji yako tunaishi vizuri. Ona ninavyo nawili, napendeza. Sasa unapokuja kuniambia na kuficha, kwa nini nikufiche? Eh? Au uganga wako ndo umeshakuwa sasa? Nisikilize. Kama unakuja kwangu kuniletea uganga uganga wako, mimi sitaki. Bora urudi kijijini. Umenielewa Kitengo?
Sawa, mwenye nyumba umeshasema. Mimi ni nani nipinge? Ila naomba nikuombe kitu kimoja, kitu kimoja tu, kama hutojali. Naomba nipe muda wa kuendelea kuishi hapa nyumbani kwako, alafu nitaondoka, na imani ombi langu litakubaliwa.
Kitengo. Kitengo. Kwa nini unakuja kwenye utawala wangu? Kwa nini unakuja kuingilia ndoa yangu? Yaani tangu ufike wewe hapa umeharibu mipango yangu yote. Sasa nisikilize nikwambie. Mume wangu atabaki kuwa mume wangu. Na atabaki kuwa mtumishi wangu mpaka siku ya mwisho. Sasa wewe ni nani unayekuja kuharibu mipango yangu katika nyumba yangu, katika himaya yangu?
Sikia nikwambie. Nimetoka nilipotoka kuja kumsaidia ndugu yangu. Nafahamu kama nitakutana na changamoto na matatizo mengi tu ambayo yatahitaji kunikwamisha kwenye hii safari. Nisikilize. Huyo mume wako ambaye unamnyanyasa na kumtesa, badala ya kumpenda unamchukulia kama kigagula, unamfanyisha kazi nyingi tu na kumfanya vile unavyotaka. Mkombozi na msaada kwenye familia yao nimekuja.
Nisikilize. Wewe utabaki kuwa chini ya himaya yangu. Haunitishi. Tena sikiliza kwa makini. Sikuogopi. Na kitu kingine ukiweke katika akilini mwako, umeshachelewa. Umeshachelewa, Kitengo. Sasa basi, kabla haujanivuruga, kabla sijaamua kufanya maamuzi yangu magumu, naomba utoke katika ndoa yangu. Naomba utoke katika nyumba yangu. Toka katika himaya yangu.
Sitoki!
Toka!
Sitoki!
Utatoka!
Sitoki!
Inaonekana ni jinsi gani ulivyokuwa kiburi. Ni jeuri. Sasa watu kama nyinyi huwa nawapendaga sana. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha, Kitengo, kuwa mimi ni nani.
Nisikilize. Swala la mimi kuondoka sahau. Nitahakikisha napambana juu chini, hata kama nitatoka damu, ila ndugu yangu abaki kwa salama, na naamini nitashinda tu katika hili.
Unaonekana unajiamini sana eh? Sasa tutapambana mimi na wewe, alafu tutaona nani mshindi katika hii game. Nadhani unijui vizuri.